Namna ya sintofahamu, tunaambiwa kwamba kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba lile gari ambalo walikuwa wamezawadiwa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz ni kama amezawadiwa Zuchu. Ni kwamba ile zawadi bwana ni kama amezawadiwa Zuchu. Sasa ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Inaonekana katika birthday kati ya Tanasha pamoja na Mama Dangote, tunaona waliweza kupewa zawadi sawa. Kila mtu alipewa gari yake, na kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba Diamond ni kama aliweza kutoa zawadi kubwa ya pesa nyingi zaidi ya milioni 400, ni kama dola kama 100,000 hivi kama sikosei. Tunaona aliweza kununua hayo magari na ilikuwa ni new model Prado pamoja na V8 new model. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba alitumia pesa kibao sana. Sasa hivi tunaambiwa kwamba Zuchu hilo gari la Tanasha tunaona kama anazurura nalo katika mitaa ya Dar es Salaam pale, akiingia katika event tofauti tofauti, na inaonyesha kabisa kwamba kutokana na mwenye nalo hayupo, basi inasemekana kwamba Zuchu ndo amepewa, kwa hiyo atakuwa anazunguka nalo kama unavyokumbuka kwamba hilo gari alipewa Tanasha. Sasa kwa kuwa ni gari la juu tofauti na Kluger ambayo ilikuwa imepewa Zuchu. Zuchu unajua alipewa gari ya Kluger, ilikuwa ni zawadi, na alivyopewa hiyo zawadi tunaona kabisa kwamba ndio gari yake ambayo alipewa, na tunaona gari ya Tanasha ilikuwa imebaki tu imetulia. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba wanajaribu kutafuta kila njia kwa namna moja ama nyingine kuweza kumpiga matukio Tanasha na kujifanya na kuweza kutaka kumuumiza moyo uweze kuweza kutulia kwa namna moja ama nyingine uweze kupoa, au sio, na pia aweze kutulia. Na jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba Diamond ni kama anajaribu kumsogeza Tanasha karibu, lakini kwa bahati mbaya inashindikana. Sasa inasemekana kwamba hata Diamond aliweza kumnyang'anya gari, inasemekana lakini kwamba aliweza kumnyang'anya gari yule mtangazaji wa Wasafi Alia kwenye wa kipindi cha Refresh, alimnyang'anya gari baada ya ugomvi wake pamoja na Diamond. Kwa hiyo aliweza kumnyang'anya gari Alia na akaweza kuirudisha Wasafi. Sasa bwana, unaambiwa kwamba Alia ameweza kumlilia Mama Dangote, na Mama Dangote inasemekana kwamba aliweza kumuomba Diamond amrudishie gari Alia, na pia inasemekana kwamba kuna ujauzito ambao kwa namna moja ama nyingine ujauzito huo ulikuwa ni wa Diamond. Yani Alia alibeba ujauzito ambao inasemekana ni wa Simba. Kwa hiyo baada ya kubeba ujauzito huo, kwa bahati mbaya inasemekana kwamba ujauzito huo umeweza kuharibika. Umeweza kuharibika. Kwa kama umeweza kuharibika, inasemekana kwamba Mama Dangote alimsaidia Ali kumpeleka hospitali pale Aga Khan na kuweza kumsafisha. Kwa hiyo kama alivyofanya kwa Alia, inasemekana kwamba ndivyo atakavyofanya kwenye hili gari la Tanasha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba vitu ambavyo anapewa Zuchu kwa namna moja ama nyingine, inasemekana kwamba Mama Dangote hapendezwi navyo. Kwa sababu kama angekuwa anapendezwa navyo, basi hata ile gari la Alia asingemrudishia. Ili ni Crown Athlete ambayo alipewa kama zawadi kutokana na kazi nzuri anayoifanya pale Wasafi. Kwa hiyo ni kwamba alipewa zawadi kama gari kama zawadi Crown Athlete, na baada ya hapo gari akawa analitumia. Sasa baada ya mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond kupamba moto, unaambiwa kwamba Zuchu ni kama walipanga na Diamond ili kuweza kumnyong'onyesha Alia na kuweza kunyang'anya hilo gari. Na hiyo jambo limemfanya Mama Dangote achukie na kuweza kuirudisha. Sasa hili jambo lingine la gari ya Tanasha, inasemekana kwamba Mama Dangote na Zuchu haziivi. Na mambo anayoyafanya kwa namna moja ama nyingine unamtafutia tu target ili kuweza kumdhoofisha ili asizidi kuwa na kiburi, kwa sababu inasemekana kwamba ana kiburi na pia inaonyesha kabisa kwamba ashaanza kuota mapembe. Kwa hiyo ameshaanza kuota mapembe ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba yeye mwenyewe Mama Dangote ameshaanza kuona kwamba kuna vitu ambavyo hapendezwi navyo, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba wanatafuta na namna gani ya kuweza kumpiga tukio Zuchu ili aweze kukaa sawa, kwa sababu tunakumbuka hata alivyokuwepo Zari alikuwa anajimwambafai sana, alikuwa anajitanua sana, na kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanaonekana kama ni watu wa kawaida kina Esma pamoja na Mama Dangote. Kwa hiyo inasemekana kwamba hili jambo la Tanasha gari yake, inasemekana kwamba pengine inawezekana akarudishiwa gari yake. Kwa nini nasema hivi? Ni kwamba sasa hivi tunaona kama kuna fununu na tetesi ndogo ndogo ambazo zinasemekana kwamba Diamond pamoja na Tanasha mambo yako vizuri, na kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba Diamond Platnumz ni kwamba pamoja na Tanasha bado kuna kaugomvi, lakini Mama Dangote kuna jambo ambalo linazungumzwa yeye na Tanasha nyuma ya pazia na linamfanya aweze kuweza kuwasiliana naye. Sasa kama mawasiliano yako mazuri kati ya Mama Dangote pamoja na Tanasha, inasemekana kwamba hiyo kitu inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote atamsaidia Tanasha kuweza kurudishiwa gari yake, na gari yake ni Prado, na kama unavyojua kabisa kwamba hiyo gari alizawadiwa pamoja na Mama Dangote, yani Tanasha alizawadiwa pamoja na Mama Dangote. Kwa hiyo kama alizawadiwa siku moja na Mama Dangote, kwa hiyo Mama Dangote hawezi kufurahia kitu kama hicho. Kutumia mali ambazo sio za kwake inaonyesha ni kitu ambacho Mama Dangote hakifurahii hata kidogo. Kwa hiyo sasa hivi kuna mpango wa kuweza kufanya jambo kama vipi waweze kumrudishia gari yake Tanasha, na pia kama huyu Zuchu kwa kuwa na gari yake akomae na gari yake, akishakomanga na gari yake aache kudandia magari ya wenzake, kwa sababu ni kitu ambacho ni kibaya. Kwa sababu ile hata ile crown ya Alia inasemekana kwamba alikuwa anasogezewa Zuchu awe analiendesha, yani ile gari alikuwa anapewa Zuchu ili awe analitumia, lakini sasa Mama Dangote kugundua mchongo huo akaweza kumrudishia gari yake Alia, na baada ya kumrudishia Alia sasa hivi kuna gari lingine la Tanasha. Kwa hiyo sasa huko jambo hilo inasemekana kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Mama Dangote atafanya jambo na inasemekana kwamba Mama Dangote hataki kabisa masimango na asije kaonekana kwamba hajali kabisa. Na kiukweli ni kwamba kwa jinsi anavyomjali Naseeb Junior inaonyesha kabisa kwamba hawezi kumwacha hivi hivi, kwa sababu kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba Naseeb Junior ndio kinga ya Tanasha. Ndio kinga ya Tanasha kwa familia hiyo nzima ya WCB. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bila Naseeb Junior basi kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anafanya hivyo kwa maslahi mapana ya familia na wala hafanyi hivyo kwa ajili ya kike. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anafanya hivyo kwa sababu Naseeb Junior ndiye anaye angalia kwa jicho lingine. Sasa Naseeb Junior hawezi kupanda ST, ni vitu ambavyo vya ajabu sana. Kwa hiyo inabidi kama mamake amepewa gari kubwa, basi hilo gari kwa namna moja ama nyingine atakuwa amepewa Naseeb Junior. Kwa hiyo hayo yote ni kwamba hayo yote tu ni kwa ajili tu ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanakaa katika mazingira mazuri, kwa sababu kuna vitu vingine Mama Dangote anaweza kuvizuia kutokana na Diamond anamsikiliza sana mama yake, na Diamond hawezi kumsikiliza mtu yoyote, anamsikiliza kwanza mama yake kabla hajafanya kitu chochote kile. Kwa hiyo hili jambo la Zuchu tunaona Mama Dangote na Diamond ni kama kuna utofauti kidogo, lakini sasa Mama Dangote ni kama anapunguza ile speed ya Zuchu asije akajiona kwamba yeye ni malkia, asije akajiona malkia alafu mwisho wa siku itakuja kuleta shida. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.